Ukawe nguzo ya moto mbele yangu Bwana. Oh. Asante Bwana Yesu, asante Mtakatifu, asante Mwana wa Mungu. Oh. Oh, yes. Rititarabosi, rimakatarabosi, keterebo. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Unastahili Bwana Yesu, unastahili kuinuliwa Masia, unastahili Bwana kupewa sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu mkuu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uishie milele tena udumuye wa kuaminiwa, nalitukuza jina lako ewe Mungu asubuhi hii mpya leo ambayo Bwana umeifanya ni kwa ajili yetu. Jehova, umekuwa mwaminifu kwetu Bwana, umetupatia juma zuri tu, juma la amani. Bwana, umeachilia ulinzi na utetezi juu ya maisha yetu, juu ya familia zetu, ewe Mfalme. Na hata Bwana umetusaidia, umetupa uzima ewe Mungu asubuhi ya leo. Tena Bwana ukatupa akili na ufahamu ili kwamba Mungu tuweze kuingia ndani ya hekalu lako Bwana ili kukuabudu wewe Jehova. Nasi Mungu tuko mahali hapa ewe Bwana, tumekuja kwa ajili yako Masia. Maana Bwana umetuagiza ya kwamba tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu. Nasi Bwana tumeingia hekaluni mwako Mungu asubuhi ya leo tukiwa na mioyo iliyojaa shukurani ewe Mungu, ni kwa ajili ya matendo yako ewe Bwana juu ya maisha yetu. Baba, hakika ni kwa neema yako na ni kwa rehema zako Mungu ndipo Bwana tumesimama siku ya leo Mfalme tukiwa wazima. Si kwamba Bwana tumetenda mema sana mbele zako Masia, si kwamba sisi ni wazuri sana mbele zako ewe Mungu, ila Bwana tu ni kwa rehema zako ewe Mfalme, na mkono wako ewe Mungu umeinuliwa juu yetu Masia. Ndiposa Bwana umetutetea Mfalme, ndiposa Bwana umeondoa magonjwa ndani yetu, ndiposa Bwana umetutetea Mfalme wa ajabu, ndiposa Bwana umetuepusha na ajali Masia. Tuseme nini Bwana ila Mungu kulitukuza na kuliinua jina lako Masia, maana unastahili. Natazama Bwana mioyo yetu Mungu imejaa shukurani Bwana asubuhi hii ambayo Bwana umeifanya. Jehova Mungu, pokea sifa za mioyo yetu ewe mtakatifu wa ajabu. Maana Bwana hakika wewe umwema kwetu Masia. Adui wametamani kutuangamiza, lakini Mfalme umetusimamisha tena. Mungu, tunayo kila sababu ya kulinua jina lako Baba, maana unatosha wewe, unatosha maishani mwetu Bwana, unatosha Mungu wangu, unatosha. Oh, ndiposa tuko hapa Bwana kukuabudu wewe Mfalme. Nami ninakushukuru Jehova kwa sababu mawazo yako Mungu ni tofauti na ya mwanadamu, njia zako Baba ni tofauti na za mwanadamu Jehova. Ndiposa Mungu unanena ya kwamba mawazo unayotuwazia Mungu ni mawazo mema, mawazo ewe Mungu ya kutupatia tumaini hata katika siku zetu za mwisho. Hivyo Mungu tunalo tumaini mbele zako, nazidi Bwana kukuinua Mfalme na kukushukuru Jehova, maana hakika unalolisema Mungu hakuna mwanadamu anayeweza kupinga Masia. Inuliwa Bwana, himidiwa, tukuka katikati yetu Jehova. Tuko hapa Bwana tayari kuianza ibada yetu ya siku ya leo, ewe Mfalme. Bwana, ni neno lako Mungu ya kwamba tutakalo lifungua hapa duniani hata huko mbinguni litafunguliwa. Wacha Bwana ibada hii Mungu ikafunguliwe huko mbinguni. Na Jehova Jire, ninaomba ya kwamba Bwana ukaweze kuruhusu malaika wako wa sifa na ibada Bwana wakahudumu pamoja na kundi hili la waimbaji. Jehova, mbingu ikafunguke ni kwa ajili ya mtu, mbingu ifunguke ni kwa ajili ya mama yule, mbingu ifunguke ni kwa ajili ya baba yule, mbingu ifunguke ni kwa ajili ya kijana yule, mbingu ifunguke Bwana ni kwa ajili ya kanisa lako siku ya leo.
Hakika Mungu mwaminifu wewe, umesema Bwana tuombe lolote kwa jina lako utafanya. Ukasema tukuite nawe utaitika Jehova. Tazama Bwana, tumekuita asubuhi ya leo, tumevifungua vinywa vyetu mbele zako Bwana. Watu wako wameimimina mioyo yao mbele zako Jehova. Mungu, naomba ya kwamba Baba ukawapatie haja za mioyo yao, na natamani ya kwamba ibada ya leo Mungu isiwe ibada ya kawaida Jehova, isiwe ibada ya kawaida Bwana. Ninakataa uvuguvugu katika ibada hii, ninakataa ukawaida katika ibada hii, katika jina la Yesu Kristo. Baba, mbingu ifunguke, na naomba ya kwamba Bwana ukaweze Jehova kutawala mahali hapa. Uwepo wako Bwana uenende pamoja nasi Jehova, maana pasipo wewe Bwana hatuwezi kwenda. Bwana ukanene na mioyo yetu Jehova, maana Bwana tumeitayarisha mioyo yetu ni kwa ajili yako, na kama neno lako linenavyo katika Mithali ya kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwako Masia. Basi Bwana tumeiandaa mioyo yetu vilivyo, maana tumekuabudu Mungu katika roho na kweli. Natamani ya kwamba Bwana ukaachilie vitu kutoka mbinguni, ili Bwana ukatuhudumie Masia, ndiposa kuwako kwetu mahali hapa isiwe bure, lakini Bwana tukatoke mahali hapa Mungu tukiwa tumejazwa na nguvu mpya, tukatoke mahali hapa Bwana tukiwa tumebarikiwa Masia. Tazama kama vile ulivyowaagiza wanafunzi siku ile ya kwamba msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapoipokea ahadi ya Baba. Tazama tuko hapa Bwana, hii ndiyo Yerusalemu yetu Jehova. Naomba Bwana ukatupe nguvu mpya, naomba Bwana ukatume Roho wako bila kipimo, ili ya kwamba Bwana tunapotoka mahali hapa, Mungu wa amani, habari zikaenee katika miji yote ya kando kando kuhusu yale ambayo Bwana umeyatenda siku ya leo. Maana Mungu unaenda kubadilisha maisha ya mtu, maana Mungu unaenda kuinua mtu, maana Mungu unaenda kubadilisha historia ya mtu. Asante Jehova, ninakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa sababu unaenda kuwahudumia watu wako walioingia mahali hapa Bwana wakiwa wagonjwa. Naamini ya kwamba wamefika katika lile birika, ewe Mfalme. Watatoka mahali hapa Mungu wakiwa wamefunguliwa, watatoka mahali hapa Bwana wakiwa wameponywa. Walio wadhaifu Mungu utawajaza nguvu. Asante kwa sababu mwaminifu. Baba, nakabidhi kundi la sifa mikononi mwako. Baba, wasaidie, watawale, ewe Mungu, na ukawatumie vile upendavyo wanapotuongoza katika sifa. Mungu, naomba achilia nyimbo za sifa na ibada ndani ya mioyo yao na katika vinywa vyao, ewe Mtakatifu. Asante Jehova, nakushukuru Bwana ni kwa ajili ya kila nafsi ambayo Mungu kuwakilishwa mahali hapa siku ya leo. Mungu wa amani, endelea kuwahudumia jinsi walivyo, na Mungu wa amani, maana wewe ndiwe unayejua matamanio ya mioyo yao. Asante kwa sababu Bwana unakutenda mema. Bariki watumishi wako Mfalme, bariki viongozi wote, bariki Bwana mchungaji, bariki na mke wake. Endelea Bwana kuwatia nguvu na kuwasimamisha katika huduma hii. Asante Mfalme, nasimama kinyume na kila falme na kila mipango yote ile adui kinyume na ibada hii, kila madhabahu zote za giza ambazo zimeinuliwa kinyume na ibada hii hazina uwezo wala mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Nasambaratisha kila nguvu zote za giza. Wacha mbingu ifunguke Bwana, wacha mbingu ifunguke Jehova, maana huyo Bwana mkuu wa anga hana uwezo katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu, ninakuinua kwa sababu mwaminifu, na Bwana hivyo ndivyo utakavyotenda, maana kutenda na kutimiza ni ahadi yako. Ni katika jina safi la Yesu Kristo niomba. Sema amen, umpigie Bwana makofi.